Ni prepositions au tunasema viunganishi. Ndio somo tunaloendelea nalo katika mfululizo wa mafunzo yetu ya lugha ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 26. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, naam, ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania ambao wanafaidika sana kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na alama ya kengele, na unamaliza kabisa kwa kugonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umekwisha kujiunga na darasa hili moja kwa moja, na mara tu video zetu au mafundisho haya yanaporushwa hewani utakuwa unayapata moja kwa moja katika smartphone yako au katika laptop yako. Naam, wakati una subscribe basi ngoja moja kwa moja nikupeleke katika yaliyomo katika somo hili la leo. Namba 1, popular with, yani akupendwa au inayopendwa sana. Popular with, akupendwa au inayopendwa sana. Namba 2, prefer to, penda zaidi au pendelea zaidi. Prefer to, penda zaidi au pendelea zaidi. Ndio, ni viunganishi vikubwa viwili ambavyo vitakuwa vimejaa katika somo letu la leo. Yani ndiyo yaliomo, yani mpango mzima ulioko ndani au somo zima nam limebebwa na viunganishi hivyo vikubwa viwili. Basi ungana na mimi darasani ili tuweze kujifunza kinaga ubaga juu ya viunganishi hivyo. Twende pamoja darasani. Popular with, pendwa au auma au awatu. Popular with, pendwa au auma au awatu. Ndiyo, tunaposema kitu pendwa, kitu cha umma, kitu cha watu, au jambo pendwa, jambo la umma au jambo la watu, ni kitu kile au jambo lile ambalo limepata kibali sana machoni kwa watu. Yes, inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa ni shule, anaweza akawa ni mtu, akawa mwalimu au kiongozi fulani ambao amepata kibali kwa watu. Amepata kibali kwa watu, kapata kibali kwa watu, kitu kimepata kibali cha watu, yani watu wanakikubali, wanakiendea kwa wingi. Yani kimeingia kwenye akili za watu au kwenye mioyo ya watu. Hiyo ndio kwa Kiingereza tunasema popular. Popular with ni kiunganishi hicho. Popular with, yani jambo ambalo watu wamelikubali, bidhaa ambayo watu wameikubali, mtu ambaye watu wamemkubali. Unaona, shule au chuo ambacho watu wanakikubali kwamba wanakiamini, wanakikubali, na watu wengi wanakizungumzia, yani huwezi ukasema lolote juu ya kitu hicho. Kimsingi ni kitu kilichokubaliwa na watu, yani kimepokelewa na watu vizuri. Naam, ndio tunasema popular with, yani watu wengi. Hebu twende tuangalie mifano hapo chini ambayo itatupa kuona zaidi kiundani kiunganishi hichi. Mfano wa kwanza, John is popular with his friends. Yani John anapendwa sana na rafiki zake. John is popular with his friends. Yani Johnny anapendwa sana na rafiki zake. Huwezi ukazungumza chochote kwa rafiki zake Johnny. Wanamkubali tabia yake, mwenendo yake, mwitikio wake, ushiriki wake wanapokuwa pamoja. Hakuna ambaye anampinga, hakuna ambaye yuko kinyume na, isipokuwa wameridhika naye, yani wamemkubali. Ndio maana anasema John is popular with his friends, yani Johnny anapendwa sana na rafiki zake. Tuangalie ule mfano wa pili. That shop is popular with customers. Lile duka lina wateja wengi sana. That shop is popular with customers. Lile duka lina wateja wengi sana. Ndiyo, yumkini kwa sababu ya ukongwe wake au kuaminika kwake kuwa na bidhaa, kwamba mtu akienda chochote anachokitaka atakipata pale, au kwa sababu bei zake ni nafuu, ndio maana watu wengi wamependa kwenda katika duka lile. Ndio maana anasema that shop is popular with customers, kwamba duka lile hakika lina wateja wengi sana. Mfano wa tatu, my father is popular with his neighbors. Baba yangu ana mahusiano mazuri sana na jirani zake. My father is popular with his neighbors. Baba yangu ana uhusiano mzuri sana na jirani zake. Ni baba yake huyo. Naam, ukimzungumzia baba yake kwa majirani, naam, hutapata neno lililo gumu, isipokuwa kila mtu anampenda, yumkini kwa sababu ya ukarimu wake, kujitoa kwa ajili ya majirani na wengine, kuwa mwepesi kutoka kwenye shida na kuwa tayari kujitoa kwa hali na mali kuwasaidia jirani zake. Ndio maana amekuwa popular, kila mtu anamzungumzia vizuri, yani uhusiano kati yake na majirani umekaa vizuri. Ndio maana anasema my father is popular with his neighbors, yani baba yangu ana uhusiano mzuri na jirani zake. Mfano wa nne, he is popular with his classmates, yani wanafunzi wenzake darasani wanamkubali sana. He is popular with his classmates. Wanafunzi wenzake darasani wanamkubali sana. Sijui nani huyo, lakini ndani ya darasa lao hakuna aliye kinyume chake. Ni mtu ambaye hata wakisema nani ashike hili, kila mtu anataja jina lake, fulani ndiye anaweza. Yani wanafunzi wote darasani wanamkubali. Ndio maana anasema he is popular with his classmates, yani wanafunzi wenzake darasani wanamkubali sana. Tuangalie mfano ule wa tano. Our country is popular with its tourism attractions. Nchi yetu inafahamika sana kwa vivutio vyake vya kitalii, vya utalii. Our country is popular with its tourism attractions. Nchi yetu inafahamika sana kwa vivutio vyake vya utalii. Ndiyo, ni Tanzania naizungumzia. Kutokana na vivutio vyake vya utalii imekuwa popular, yani imekuwa inafahamika duniani. Ni mojawapo ya nchi ambayo ina vivutio vya utalii vya tofauti sana ambavyo vimepelekea watu wengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania kuielewa Tanzania au kuifahamu Tanzania kwa jinsi kama hiyo. Ndio maana anasema our country is popular with its tourism attractions, kwamba nchi yetu inafahamika sana kwa vivutio vyake vya utalii. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, basi elekea chini ya video yako hapo, Na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili kuweza kujiunga na darasa la mafunzo ya Kiingereza moja kwa moja. Naam, wakati unafanya hivyo basi twende tukaangalie kiunganishi cha pili. Prefer to, penda sana. Prefer to, penda sana. Ndiyo, tunaposema penda sana, yani kunakuwa na kitu ambacho unakipenda zaidi kuliko kitu kingine. Ndiyo, yani hali ya kuwa na shauku zaidi ya kutumia kitu fulani, naam, baina ya vitu vilivyopo, kwamba kile ambacho ndio moyo wako unakuwa na shauku nacho ni anacho kukitaka sana. Hiyo ndio tunasema penda sana. Ni kiunganishi hicho, naam, kinachosema prefer to, yani chenye maana ya penda sana. Hebu tuende tuangalie mifano hapo chini ili kuweza kukiangalia kiunganishi hiki kwa undani zaidi kwa maana yake kama ambavyo nimekielezea. Mfano wa kwanza, I prefer a blue pen to a red one. Napenda sana kalamu ya blue na nyekundu. I prefer a blue pen to a red one. Napenda sana kuandikia kalamu ya blue vile vile na nyekundu. Yaani huyu bwana yeye anapendelea kutumia kalamu ya blue na pia wakati mwingine nyekundu. Ndio maana anasema I prefer a blue pen to a red one, kwamba napenda sana kalamu ya blue na nyekundu. Anapenda kuandikia kalamu hizo. Mfano wa pili, he prefers to die rather than to surrender. Anaona heri kufa kuliko kujisalimisha. He prefers to die rather than to surrender. Anaona heri kufa kuliko kujisalimisha. Ndiyo, mpambanaji hachoki, ni mwanzo mwisho. Watoto wa Kiswahili wanasema sterlingi hafi, na huo ndio ukweli. Yoyote ambaye anataka kufikia malengo, mafanikio, huwa hakati tamaa na wala huwa hasemi nimeshindwa, anapambana mwanzo mwisho. Ndio maana anasema hivi, he prefers to die rather than to surrender, kwamba anaona heri kufa kuliko kujisalimisha. Mfano wa tatu, I would prefer him to be with us next season. Napenda sana tuwe naye msimu ujao. I would prefer him to be with us next season. Napenda sana tuwe naye msimu ujao. Mfano wa nne, I became a teacher because I prefer books and people to politics. Nilikuwa mwalimu kwa sababu nilipenda sana vitabu, watu na siasa. I became a teacher because I prefer books and people to politics. Nilikuwa mwalimu kwa sababu nilipenda vitabu, watu na siasa. Mfano wa tano, I prefer to go on self-catering holidays.
Napenda sana kwenda mapumziko binafsi. I prefer to go on self-catering holidays. Napenda sana kwenda mapumziko binafsi. Hapo chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa subscribe. Nenda ukagonge maandishi hayo na kisha ukifuatia ile alama ya kengele na ukimalizia kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa moja kwa moja umejiunga na darasa hili la Kiingereza. Naam, wakati una subscribe basi nikupeleke moja kwa moja katika muhtasari wa somo. Naam, muhtasari ndiyo kwa Kiingereza wanasema the summary au summary, yani ni ufupi au maelezo kwa kifupi sana ya kitu chote au kitu kizima ambacho kimesimuliwa au kimesimuliwa kwa masimulizi ya mdomo au kwa maandishi. Ndiyo, namba 1, popular with, akupendwa sana au kitu kinachopendwa sana. Popular with, akupendwa sana au kitu kinachopendwa sana. Namba 2, prefer to, penda zaidi au pendelea zaidi jambo au kitu fulani. Prefer to, penda zaidi au pendelea zaidi jambo au kitu fulani. Ndiyo, naamini ndani ya somo umejifunza kwa mapana zaidi, lakini kwa ufupi sana ndiyo viunganishi vyetu vikubwa ambavyo ndani ya somo tumejifunza. Usisahau ku subscribe, lakini vile vile usisahau ku like au ku dislike, maana unaweza ukawa umependa au haujapenda fundisho hili. Na kama umependa basi usisite gonga like pale, na kama haujapenda basi unagonga dislike. Lakini vile vile usiache kuachilia komenti zako, kwani ni za muhimu sana. Siwezi kwenda peke yangu nikafika mahali popote, isipokuwa tukiwa pamoja na wewe nitafika mbali. Naam, hata kama una neno dogo sana ambalo unataka naam nilifuate au nifanye kitu fulani ili darasa liwe bora zaidi, tafadhali usisite kuniambia, usisite kuandika chini hapo, usisite kuachilia comment yako hiyo. Lakini vile vile washirikishe ndugu jamaa na marafiki channel hii au video hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook na Twitter. Naam, nikutakie usomaji mwema na tukutane katika kipindi kijacho.